So vile tulienda naye pale hivyo, tulienda pale hivyo hospitali kumuona. Kumbukeni guys, mimi mwenyewe ndo nilienda nikamtafuta huko kwa Maxwell, nikaenda nikashughulika vile atapatikana, nikaenda nikataka kujua how is he faring, anaendelea vipi na shughuli zote. Mimi mwenyewe pia after kumuokoa na kukimbia naye as a strong man, na kukimbia naye hizo mlima zote, hiyo DJ yote, nisema it was about 1 kilometer to the main gate. To penye sasa kwa hiyo mlango penye tulimtoa, it was about 1 kilometer distance. So after nimemtoa hiyo place yote, nikakimbia naye na nikamanage kumfikisha na kupeleka hospitali. Mimi mwenyewe, after going to the hospital, the management said that we can't see him. We can't see him. Nikawauliza, mnanifanya nisione Dickson na mimi ndo nimemleta hapa hivi admission ashughulikiwe story yote. It is my concern that kujua how he is faring, anaendelea namna gani, because mimi ndo nimekuja na mgonjwa. Na unajua obvious ukienda hospitali wewe mwenyewe umepeleka mgonjwa, ufai kuambiwa maswali ati unakatazwa kumuona ama kitu kama hiyo. You're not supposed to be told something like that. Unafaa uruhusiwe kila kitu because bado I'm contributing even the bills, shughuli kama hizo. Kumbukeni pia I have the three guys, my people. Niko na wao. Lazima pia washughulikiwe, walipiwe bills. Bills is expensive. Dickson pia ako na bill. I have my three people. Pia mimi I have been sick, like I wanted to pay my own bill. So mimi nilikuwa najiuliza why are they refusing sisi tuone Dickson? Because mimi ndo nilimpeleka pale hivyo. Na sikuwa nataka negative feedback that Dickson oh hapatikani, ashughuliki. No, after kutoa hizo vitu zote tena tukabidi tuende tukazichoma. Guys, let me tell you something. After tumechoma hizo vitu zote, kama you watched that video, there was some red flames. Damu. Damu ilikuwa inatoka kwa flames, moto ikienda kuisha. Sijui kama my camera was very good for you to see, but kama huja watch, you can go back to my previous post uone that video after tumechoma Maxwell Charms. Hapo hivyo ndipo damu ilikuwa inatokea kwa the frames. Frame ikiwaka, unajua guys, ukiwasha kiberiti flames zipande hivi juu, huku the root of the frame unapatanga that hapo ndipo kulikuwa na damu hizo frames zote. So hapo ndipo zilikuwa zinawakia. But mimi I was not in a position to understand what exactly was happening. So ilibidi kwanza nichome ya kwanza. After nimechoma ya kwanza, and mkumbuke mimi nilikuwa too much eager kujua what was happening. So hospitali walikuwa wameturuhusu kutoona Dickson, and I'm not understanding why, but ikaona fine, let me wacha nijitenge kidogo, they do their job, wafanye shughuli zote, and maybe tutakuja kuona the next suspense, ama tutakuja kuona what will happen next. So mimi on my side guys, si ati sijaenda hospital, nimeenda even more than the time you're thinking, because I'm so much concerned. I want to talk to Dickson. Nataka kusikia what he has to say. Nataka kusikia how is him, how is his health, anaendelea vipi. But I was happy too to see a call on Shiba akimwambia that go for a certain medicine. I'm sure the medicine imepatikana, and I'm just hoping that Dickson atapewa, atakuwa released from the hospital, and he's going to be fine, and he's going to actually come up with more update about his health. What's up my people, mazee karibuni sana to another piece of Umbea. Guys, I know it has been a minute, but guys, nimeona mko na maswali mingi sana sana sana, of which I want to answer them now. Umesikia guys, but the first thing that nataka ku appreciate ni ati you guys mmesimama na sisi kwa maombi, kwa kila kitu. And guys, umesikia that paka sauti imerudi, kila kitu iko sawa. I appreciate your prayers, your love and everything. So guys, mazee, asanteni from the bottom of my heart. Asanteni sana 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 guys. So if it is your first time hapa hivi kuingia kwa Shikanisha Dots, make sure that you subscribe, like, comment and share. Mazee, shikanisha dots ziweke hapo hivi kwa comment section. Guys, najua mnajiuliza what exactly happened after tumeenda pale hivyo hospitali kupeleka Dickson, because mimi mwenyewe sijaenda pale hivyo. But guys, I can assure you one thing. After tumepeleka Dickson pale hivyo hospitali, tulienda tukapata vitu zimekuwa worse, because mimi and my team, we thought that Dickson might be released very soon, atakuwa discharged from the hospital, maybe the next day ama the day after the next day, kitu kama hiyo. But sasa the next day Dickson was not talking.
Nakumbuka Shiba alifika ameenda kumvisit, that was the first time Dickson talked. Akaongea akasema water, water, water. Kama you watched that episode pale hivyo kwa Shiba Mango, uliona what exactly happened. So mimi guys, after nimempeleka pale hivyo kwa hospitali that time, that is that minute, the time after nimemrescue, because tulitoka huko kitu usiku saa 4, ilikuwa saa 4, yeah, kitu saa 4 saa 5 huko usiku ndo tulitoka pale hivyo hospitali and tukaenda tuka manage kumpeleka hospitali, tuka make sure that at least ameweza kupata some health, because pale hivyo kwa governor pale tulikuwa tumekaa kwa mawe, tulifika hapo kitu saa 2 saa 3 hapo hapo ndipo tulikuwa tunatoka hiyo masaa. So kufikisha ilikuwa kitu saa 4 hospitali, tuka manage that amewekwa maji, ameanza kukua taken care of. Ameanza pia kushughulikiwa shughuli zote za uponyaji na kila kitu. Kumbukeni niliwaambia pia that alikuwa apimwe kila kitu like pressure, apimwe maugonjwa kama ameweza kuwa amepata ma pneumonia ma whatever, hizo vitu zote alikuwa apimwe kila kitu guys, ha? Na nikasema that the best thing it was kujua hali yake iko vipi. Tukaacha akipewa madawa akishughulikiwa vitu kama hizo, but later on tukaona that haja manage kuongea. Later on ndio aliongea sasa, the episode yenye walichapa na Shiba pale hivyo hospitali, that was his first talk. So guys, me on my side I was to go to the hospital na nikaenda. By there I can assure you that I went to the hospital to check out how Dickson is faring, anaendelea vipi, is he talking, how is everything ups and down, kunaendelea vipi. So vile tulienda naye pale hivyo forgive me but guys, niko poa, nishapona. So vile tulienda naye pale hivyo, tulienda pale hivyo hospitali kumuona. Kumbukeni guys, mimi mwenyewe ndo nilienda nikamtafuta huko kwa Maxwell, nikaenda nikashughulika vile atapatikana, nikaenda nikataka kujua how is he faring, anaendelea vipi na shughuli zote. Mimi mwenyewe pia after kumuokoa na kukimbia naye as a strong man, na kukimbia naye, kukimbia na hizo mlima zote, hiyo DJ yote, nisema it was about 1 kilometer to the main gate, to penye sasa kwa hiyo mlango penye tulimtoa, it was about 1 kilometer distance. So after nimemtoa hiyo place yote, nikakimbia naye na nikamanage kumfikisha na kupeleka hospitali. Mimi mwenyewe, after going to the hospital, the management said that we can't see him. We can't see him. Nikawauliza, mnanifanya nisione Dickson na mimi ndo nimemleta hapa hivi admission ashughulikiwe story yote. It is my concern that kujua how he is faring, anaendelea namna gani, because mimi ndo nimekuja na mgonjwa, na unajua obvious ukienda hospitali wewe mwenyewe umepeleka mgonjwa, ufai kuambiwa maswali ati unakatazwa kumuona ama kitu kama hiyo. You're not supposed to be told something like that. Unafaa uruhusiwe kila kitu because bado I'm contributing even the bills, shughuli kama hizo. Kumbukeni pia I have the three guys, my people, niko na wao, lazima pia washughulikiwe, walipiwe bills. Bills is expensive. Dickson pia ako na bill. I have my three people. Pia mimi I have been sick, like I wanted to pay my own bill. So mimi nilikuwa najiuliza why are they refusing sisi tuone Dickson, because mimi ndo nilimpeleka pale hivyo, na sikuwa nataka negative feedback that Dickson oh hapatikani, ashughuliki. No, I didn't want something like that. So kenye nilifanya hivyo nikawauliza such questions and I was very very actually nilikuwa nimekasirika sana kuniambia that hatufai kuonyeshana. But later on after sasa nishatoka, as in later on after sasa nisha after, because that time I was forced to go back, but nilikuwa nimekasirika sana because I didn't understand the fact that hautaki nione my patient, like nimemleta mtibu, mnipatie feedback, but you don't want me to see the patient. I was so much worried kutaka kujua what is happening. So ilibidi kwanza nitoke niende home, na nilienda kama nimekasirika sana. Nikapigia Shiba simu, nikamwambia, "Shiba, are you okay?" Akaniambia, "Yes, I'm okay and I'm very happy that umerescue Dickson nini." Tukaongea 1 2 1 2. So after kuongea 1 2 1 2 pale hivyo, akaniambia hata ndio naenda hospitali na I hope ni tutapatana naye. Nikamwambia mimi nimetoka hospitali but wamekataa tumuone. Nikamuuliza kwa nini? Wakasema that nikamwambia we fanya hivi, we enda hospitali kwanza, enda uone kama utaruhusiwa na uambie you are the wife to him, uone kama watakupatia permit ya kuingia. So after ameenda hospitali ndio alipatiwa permit.
Because pia walivurugana kuulizana maswali, rada ni nini, what is happening, who are you? Mimi nikashindwa, it is my patient. So na hata my patient, so nafaa hata sifai kuulizwa maswali. I have the card, niko na card. I even paid some of the bills, alafu mnaniambia isikuja kuona mgonjwa wangu. Later on nikarealize zile vitu, because walinipatia zile vitu zilipatikana kwa mifuko yake nini, hizo takataka zote. Pia lips zake zilikuwa very dry, like alikuwa so much dehydrated, hakuwa na maji kwa mwili, ngozi ndio hiyo nilisema imeshikana na mwili, like he was in a very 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 bad condition. So kitu moja tulifanya, tukasema, because nimeuliza what is the, ilibidi niulize mkubwa wa hospitali what is happening, akaniambia that the patient must fast at least akuwe fiti ndio tuweze kumuona. Nikamwambia okay fine, just do your job, just do your job, and then afterwards, after asha rudi form, at least tutuambie tuingie tumuone, because pia mimi am so much eager to see him, because ni mimi nimemleta, nataka pia kumuona. I want to talk to him, I want to ask him what is happening, but nikaona there's no need of kumpatia pressure akiwa kwa kitanda ya hospitali. So wacha kwanza recover, arudi sawa, ndio to manage at least kuongea na yeye tujue what is happening. So later on after ameamka, I was forced to go there the third time, because tangu hiyo time nimeenda for the second time. Na kumbuke guys, I have been sick too, nilikuwa msick. Nimeona by the way baridi ilikuwa imeniingia sana sana sana, kulala kwa mti juu usiku na mchana for I guess 3 days. Na nimelala hapo hivyo ndani, so usingizi ilikuwa inanisumbua pia. Then I was sick, totally sick. Nakumbuka I was forced to rush to the hospital at night that time. Nikakuwa admitted for one day, but nobody noticed, because even the next morning after tumeamka, niliamka tu kawaida na nikakuja nikawapatia story vile kulienda. I didn't say that one. So I'm that kind of a person, if niko msick kama niko na issue, I don't display it that much. Ukiona nime display my sickness, jua it is worse, very worse. So later on hizo vitu walikuwa wamenipatia nika home nazo. Home nazo hata sikutaka zifike kwa gari, kwa nyumba, because sikuzitoa kwa gari kwa parking, kwa boot, sorry. Ilibidi kwanza nitulie, nikaenda nikalala, nikaona ai, maybe there are some stuff that are making ziko tu hapo hivyo na hatujui what they are into. Na nikikumbuka guys, zile vitu tumepitia pale hivyo ndani ni worse, very worse. Especially mimi, I can witness, I can tell you more of it. Vitu niliona pale hivyo ndani zingine, I'm not in a position even to explain what they are. I'll give you more details about kila kitu. Nitawapatia kila kitu. I'll expose everything. Because you guys mlisema that after the mission, Yuzzy, bring everything that you saw inside there, even Maxwell's picture, photos and pictures. And I'm not in a position to disappoint you guys. I'll make sure that you see him, you uone kila kitu, even the hidden cameras zenye tulikuwa nazo pale hivyo, they recorded some videos, vitu zenye zilikuwa ndani. Paka inside penye nilitoa Dickson hapo hivyo ndani, they recorded some stuff. So I'm going to post them all, kila kitu, because we are tired too. Tumechoka. Sahi Maxwell is nowhere to be found. Hatujui where he is. Maxwell has been using Steve, I think for quite some time. Amemtumia, kumtumia, kumtumia. Hatujui what has come over Steve's head that he's following Maxwell 24/7. Kila wakati wamefuatana, kila wakati wamefuatana. I'm not in a position to understand that stuff. So, sahi kama you have watched that governor is nowhere to be found. I've not seen him. I've not heard of him. I don't know where he is. Kama because naona watu wakina Leader Safe, Beverly Bete Maroba, mnasema ati Maxwell rested in peace kitambo. I don't know. Mnasema amekufa, sijui, because he's nowhere to be found and we are not in a position to explain what is happening with him. So guys, vitu niliona pale hivyo ni mingi sana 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 sana. Mingi sana. Others unexplainable. Others you can't even define because you're not in a position to give good details about everything that is happening hapo hivyo. So guys, vile kulienda after tushafika pale hivyo hospitali, shughuli yote tulipata that they hawaturuhusu kwa kila kitu. But Dickson, I can tell after nimeenda kwa nyumba, hizo vitu ilibidi nitoke kwanza, niende nizitoe niziweke nje, nje out of plot, nje ya parking lot hiyo, nitoe zote nje. After kutoa hizo vitu zote tena tukabidi tuende tukazichoma. Guys, let me tell you something.
After tumechoma hizo vitu zote, kama you watched that video, there was some red flames. Damu. Damu ilikuwa inatoka kwa flames, moto ikienda kuisha. Sijui kama my camera was very good for you to see, but kama huja watch, you can go back to my previous post uone that video after tumechoma Maxwell Charms. Hapo hivyo ndipo damu ilikuwa inatokea kwa the flames. Flame ikiwaka, unajua guys, ukiwasha kiberiti, flames zipande hivi juu. Huku the root of the flame unapatanga that hapo ndipo kulikuwa na damu hizo flames zote. So hapo ndipo zilikuwa zinawakia. But mimi I was not in a position to understand what exactly was happening. So ilibidi kwanza nichome ya kwanza. After nimechoma ya kwanza guys, choma ya kwanza guys, the flames kwanza mimi siku believe. Watoto ni walikunikujia wakaniambia that uncle, kuna pale hivyo kuna ka vitu za red red. Mimi nikashtuka because I was surprised kuona flames vitu nimechoma zetu tulitoa pale hivyo zinawaka damu aje. So nikakimbia kwanza, nikaenda nikaona. Nikakumbuka kuna some few to bangles to watch. Mira by there I can't tell you even kulienda aje, like akajipata na hizo vitu. Me I've never seen Dickson with some stuff like bangles to watch. Hizi watch zingine sijaimuona like on my side. Pia the utu tu vitu wa use utu tu tuko kwa mkono. Mimi sijaimuona nazo. So I was surprised. Nikaamua basi utu tu vitu tulikuwa nimebakisha because nilikuwa nimeona ni vitu zake. Na mimi I have never seen him with them. Seen them. Sijawahi muona akiwa nazo. So nikaamua wacha tu nimweke. So mimi nikasema wacha tu hizi vitu zenye nilikuwa nimebakisha nitaenda kuzichoma zote. Let me witness with my eyes. That is why nilitoka pale hivyo nikaenda kuchoma hizo stuff one by one. Na hapo hivyo after tumeenda tukachoma kwanza, tukaweka karatasi nini nini. Hata ungekuja ungefikiria ni takataka tunachoma, but let me tell you something. There was a very big crowd to witness what was happening. Walikuwa watu wengi sana, wamama walikuwa wanapita wakasimama, watoto walikuwa wanapita wakasimama. Mpaka kama you watch ulisikia kelele za watu wengi sana sana because it was something unbelievable. Flames za moto, za damu. Mimi sijaiona moto inawaka damu, labda ya hela ya hell yenye nasikianga tutachomeka huko watu wengi. Sijaiona, sijaisikia flames za moto zinawaka. So that was my first time. So I was very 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 keen. Very very keen. And believe me you that after tumechoma hizo stuff, hizo vitu zote zilikuwa zina happen pale hivyo, that is when Dickson woke up. That is when Dickson woke up. So in another way, if hatungechoma hizo stuff, that means Dickson hangeamuka. Na mimi by the I can tell you that sijui kulienda aje that hiyo kitu ikaniingia kwa akili nikaamua nichome hizo stuff. I can't tell. I can't tell kabisa kabisa. Mimi sijui. Sijui, I don't know. So the moment nilichoma, niliambiwa, niliona nina notification Shiba Mango amepost, amepremiere that Dickson finally talks. What? Ikabidi nikimbie kwanza nione what was happening, amesema vipi. And mkumbuke mimi nilikuwa too much eager kujua what was happening. So hospitali walikuwa wameturuhusu kutoona Dickson and I'm not understanding why, but ikaona fine, let me wacha nijitenge kidogo, they do their job, wafanye shughuli zote and maybe tutakuja kuona the next suspense ama tutakuja kuona what will happen next. So mimi on my side guys, si ati sijaenda hospital, nimeenda even more than the time you are thinking because I'm so much concerned. I want to talk to Dickson. Nataka kusikia what he has to say. Nataka kusikia how is him, how is his health, anaendelea vipi. But I was happy too to see a call on Shiba akimwambia that go for a certain medicine. I'm sure the medicine imepatikana and I'm just hoping that Dickson atapewa, atakuwa released from the hospital and he's going to be fine. And he's going to actually come up with more update about his health, what we met there. And you guys, I'm promising you that every post ama everything that tulipata pale hivyo kwa Mr. Maxwell, kila kitu we are going to post it here on my own channel. So mazi, kama huja subscribe, changamka kusubscribe saa hii, tumia 10 seconds only. Subscribe, subscribe, subscribe. Saa hii hii tunaongea na wewe, subscribe. Wacha pressure, wacha story. Napenda sana vile mnanishow love pale hivyo. Subscribe, subscribe, subscribe because I'm going to post everything here. Mpaka zile macho tuliona. Pia guys, mnajiuliza about the hair yenye ilikuwa imekatwa hapa hivi katikati kwa circle.
I have the information about it na it is coming on the next episode because that is full detailed information. Utake kujua, unajua you guys mnasikianga tu story, kulienda hivi, kulienda hivi. No, these things happen. These things are real. Mimi I never believed in them until I saw them with my own eyes. So guys, vile ili happen pale hivyo ndio nilienda hospitali after nimechoma, because nilichoma hizo stuff, hizo charms, hizo ma vitu zote. Dickson akaamuka. That is one achievement I can say that I'm happy for it. Hiyo ni achievement moja naweza sema that at least nilimake because nilichoma hizo charms, Dickson akaamka hospitali. You see, that is an achievement. So after kuamka hospitali, even sisi kushinda tuking'ang'ana na madaktari pale hivyo, usha tukaulizana tunataka kuona patient nini, kumbe hata dawa zenye wanampea they can't heal him. Akoth came up with a solution. That is another achievement. That is when nasema we have to wait for the best time and best information at least to make sure that we guys, we have the best information about everything that is happening. So Dickson on his side right now, I think he's in a stable condition. Anaweza ongea kidogo 1 2 1 2, anaweza sema hey, hi, hello, kitu kama hiyo, but hajapona. So ni Shiba mwenyewe achukue miguu na aende hospitali, aende kwa ampelekee the mikinga. Is it mikinga ama michinga? It depends. Ampelekee akuwe fiti. So guys, the hospital saga, that is vile kulienda. So msikuje kuuliza ati mbona Yuzzy huendi hospitali kuona Dickson, mbona utuambii what is happening, kwani kumeenda aje? No, I have tried, I have done my best, but I believe that I'm going to manage to see him, nimuone pale hivyo na nitake kushughulika. Because tena kitu ingine nilikuwa nataka kujitenga na the hospital na kuona Dickson sana, because maybe I needed some time maybe for cleansing, kitu kama hiyo, because mimi sikuwa nataka kubeba kitu yote pale hivyo kwa Maxwell. Sikuwa nataka kubeba kitu yote, like hizi hata nguo zenye nilikuwa nimevaa hiyo siku, the t-shirt and something na sweater fulani pale hivyo, ilibidi kwanza niziweke kando, nikaziweka aside at least nijue namna gani. So after kuchoma hizo vitu zote zilikuwa na Dickson, the bangles and whatever, Dickson woke up and I'm happy for that. I'm very happy for that. And by the way, thank you so much kwa wenye wananitumia kasoda. Mimi mazee, shukran, shukran, shukran. And najua guys mmeona pia my request about Maureen Happy Family wakiwa na Ibra. I'm going to premiere that episode on our next move, at least to the happy family after reuniting again for I guess more than even 5 years. Hajaona mtoto Ibrahim. Ibra hajaona mtoto, hajui how his wife is, hajui Maureen anaendelea aje. I'm going to post that video and you see it there. Tuone kama akiliumana the other side of the hill ama kulienda namna gani. So guys, mazee, sina ubaya yote, nimeenda hospitali more than the time you are thinking, more than even Shiba, because I'm too much concerned how is him and how is everything. So guys, the answer to that, I think nimewajibu, and you're in a better position to know what is happening, so at least you know. So pia I wanted to kujipea some time, ndio kama kulikuwa na charms ama vitu zingine pale hivyo, zikuwe hazi work, they are not working, because hatutaki kutoa shida pale hivyo tena tulete pale hivyo. So nilijitenga kwanza kuenda hospitali, ndio kama kuna kitu maybe iko ilitoka nayo pale hivyo nisipelekee Dickson, na Dickson state yake haikuwa mzuri. So that is the reason why pia sijaenda hospitali. Nimenyamaza tu, but I have good information about Dickson. At least napatiwa every update every minute. So guys, si ati niko na ubaya yote watu wangu. Nimeenda ni ile tu hutaki ku spread what you had. Kumbukeni pia jana ama juzi nimeenda hospitali kitu saa 6 saa 7 usiku. First of all nikapita kwa chemist because my head was totally aching, like inauma sana, hata sikuwa na sauti. Then that happened after nimechoma those Maxwell charms. Nimezichoma. That is when I was forced later on to kwenda hospitali kitu saa 6 usiku. But yesterday I was discharged because ilibidi, sikuwa nataka kuadmitiwa hospitali hata kidogo. And let me tell you something, even after that admission at the hospital, mimi on my side sikupewa dawa, like si, walinipima tu heat nini joto hizo vitakataka zote, but sikupewa dawa. Ilibidi tu kwanza wakasema ni rest, nitulie, wanipatie some time and waone vile iko. So nilitulia tu hapo hivyo nikanyamaza till the next day nikakuwa discharged, and I'm very very happy that your players and everything mumesimama na sisi kila wakati na kwa kila kitu. So Hospital I was not given any meds, but sahi I'm a bit better. Sijui kama you guys mmesikia pia sauti yangu isharudi. I can shout, niseme kitu, sauti ndio hiyo isharudi, and I'm continuing fighting for this. So guys, maze, ukiona any update notification, just show love hapo hivyo, subscribe kila wakati, subscribe each and every minute because you guys are the best. You're the best, you're the best. Subscribe kama it is your first time kuingia hapa hivi kwa Shikanisha dot Family on Yuzzy Comedian Show, mazee, asanteni sana. You're much welcome kama ni unataka. So guys, that is the reason I haven't gone to the hospital, and the chance zote I managed to kuweka all those videos zote in one thing niwapostie pale hivyo. So guys, subscribe, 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 because on our next episode I'm going to tell you what happened to Dickson's head. Nywele ilienda wapi? Because hiyo ni swali mnataka kujiuliza, but I'll give you more details about it, and I'm going to even explain kila kitu, even videos za mti na watu wakisema wanataka kuniona juu ya mti nitawapostia na kila kitu. I'll keep you updated. So guys, nawapenda sana. You're always, always the best. So guys, I love you all. See you on the next episode. Asanteni.